Kichupa chetu kinaenda kwa jina la Rooted by Fate na hii ni sehemu ya pili. Tulipoishia ndipo tunapoanzia. Wakati Tina ametoka kwa mfalme akiwa anakimbia, hapa mbele akakutana na yule binti mdogo. Akawa anamwambia kwamba atoke kwenye njia yake ili aweze kupita. Na huyu binti mdogo alimzuia Tina kwamba hawezi kutoroka, alichokichagua anatakiwa akimalize. Lakini walibishana sana, Tina akafanikiwa kukimbia. Sasa wakati anakimbia huku mbele alikutana na kile kiumbe cha ajabu, na ndipo sasa Tina akawa amedondoka na kile kiumbe kikawa kinamsogelea. Wakati sasa Tina anahangaika nini afanye, yule binti mdogo akatokea na kumsaidia pale pale, na hiyo sasa ndo ikawa pona pona kwa Tina. Akasema kwamba umesaidia maisha yangu, asante, asante sana. Yule mtoto akasema kwamba unajaribu kuondoka katika kijiji hiki na kuwaacha watu wako peke yao, kwa nini? Tina akawa anasema kwamba tangu aende kule kwenye ule mti amekuwa akisikia sauti za ajabu ambazo zimekuwa zikimuumiza kwenye kichwa chake. Binti mdogo akamwambia kwamba anatakiwa kurudi kwa sababu kuna kusudi bado linamsubiri, ni dhamira ambayo bado haijamalizwa. Sasa Tina akawa anauliza kwamba hiyo ni misheni gani? Binti akamwambia kwamba anatakiwa tu arudi. Alinyanyuka spidi huyo. Sasa itakuwaje? Heyo mtizi! Basi moja kwa moja mpaka kwa mwana wa mfalme, kachanganyikiwa kinyama, yani kijana wa mjini anataka kulipiku tunda lake. Anajiuliza kwamba yule kijana ni nani na kwa nini Princess Ulema alikuwa akimtizama mara kwa mara. Akahisi kabisa kuna kitu kinachoendelea katikati yao na akasema kwamba ni lazima ajue tu. Kwa hivyo kwa upande wake aliona ni fedhea kubwa sana. Lakini huku upande wa pili Mike amekuja kujaribu kutafuta sehemu iliyotulia ili aweze kupiga gitaa lake, lakini cha ajabu anakuja kukutana na mtu anayempenda kwa dhati. Alikuwa ni Princess Ulema. Basi Princess Ulema akamwomba aweze kukaa ili wajumuike kwa pamoja. Basi mjomba akajisogeza kisha akampatia Princess mkono. Baada ya hapo akakaa chini. Princess akasema kwamba unaongea kama mtu ambaye ameishi miaka mingi. Nimegundua mambo mengi sana Mike, hasa pale mtu anapoimba kwa moyo wangu na si kwa umati tu. Mjomba akasema kwamba nilipokuona ukicheza nilijua kwamba sikuwa katika dunia yako, lakini kwa muda mfupi uliponiangalia kila kitu kilibadilika. Binti mfalme akasema kwamba umekosea Mike, wewe ni wa ukoo tofauti, labda si kwa jina au damu, bali kwa ujasiri na ukweli na mziki. Mike akamuuliza kwamba je, umewahi kutamani kwamba ungekuwa si binti mfalme? Namaanisha kutoka siku moja kucheza kwenye mvua bila walinzi. Binti mfalme akasema kila siku, lakini nina majukumu, mila na mwana wa mfalme anayehitaji moyo wangu. Mike akauliza Prince Alinze? Akasema ndiyo, anataka nimfate, si kuruka, nataka zaidi ya ngome ya dhahabu. Akataka kujua vipi kwa upande wake yeye Mike, kwa nini ulikuja hapa kijijini kujifunza kuhusu utamaduni wetu? Au pengine labda alikuwa anaepuka utamaduni wake. Mike akasema huenda zote mbili. Unaona, miaka michache iliyopita nilimpoteza baba yangu, nilipotea kwenye njia yangu, nilianza kucheza, nilianza kujipoteza mwenyewe, lakini nilipofika mahali hapa niliona watu wako jinsi wanavyoishi na jinsi wanavyopendana. Kitu kilibadilika ndani yangu. Binti mfalme akamuuliza kwamba wewe ni nani sasa? Akasema bado nafikiria hilo hata hivyo, lakini mapema leo nilikuwa ni mvulana tu ambaye ningeweza kumfanya binti mfalme afurahi. Princess akasema niahidi kitu Mike. Mike akasema chochote. Princess akasema usibadilike sana unapoondoka mahali hapa. Acha mahali hapa pakae na wewe, acha nibaki na wewe hata kama ni kumbukumbu tu. Mike akasema binti mfalme, wewe si kumbukumbu, ni mwanzo wangu tu. Basi Mike akawa anamtizama binti mfalme, wakati huo mikono yake imeshika mikono ya binti mfalme. Basi bana, ni majira ya usiku, wanafunzi wote wapo hapa. Sasa Janeti akamuuliza Tina kwamba kwa nini alikimbia vile. Tina akajibu tu kwamba alikuwa anajaribu kujituliza mwenyewe. Basi Janeti akamwambia okay, sawa. Vile akauliza kwamba una uhakika? Mbona ninahisi kama vile unadanganya? Tina akasema huna uwezo wa kufanya hivyo, mimi nipo sawa. Basi ikabidi wamuache. Lakini tukija huku polini kwenye mti wa roho, roho zinasema kwamba nafsi moja huanza kuamka, lakini usawa lazima udumishwe. Mara kimya kimya kikatanda kwa muda mrefu. Basi bana, kesho yake asubuhi na mapema, Tina pamoja na marafiki zake wameingia live, wanaomba lozilozi na nini, wengine wa tap tap screen. Lakini pia kuna yule mjomba mwindaji akafika pale akawasalimia. Tina akawa anauliza kwamba huyu ni nani? Mjomba akajitambulisha kwa jina la Chukudi na anadai kwamba anatokea kwenye hichi kijiji. Anadai kwamba kuna mwanamke alimwona akicheza kwenye tamasha vizuri hapa kijijini. Kwa hivyo alienda porini kwa ajili ya kwenda kumletea nyama ya pori. Na hii nyama alikuwa ameletewa Vela. Vela akasema hapana, yeye hahitaji kabisa nyama ya porini. Kwa hivyo akasema tu asante, lakini Janet ikabidi aichukue ile nyama ya porini.
Kisha akamshukuru mshikaji. Baada ya hapo mshikaji akaondoka. Vela akamuuliza kwamba kwa nini sasa umeichukua kutoka kwangu? Janet akasema najua usingekubali kwa sababu ungesema tu kwamba haulagi nyama ya porini. Yaani kiukweli ipo hivi, Chikudi ametokea kumpenda sana Vela, lakini Vela hataki kabisa mwanaume wa kijijini. Sasa mida ya baadaye Tina pamoja na marafiki zake walikuwa wanajisnap hapa na nini, lakini punde Princess naye akawa amefika pale. Akasema hello beautiful ladies. Oh, umekuja. Sema hi princess. Princess akasema hi, wakati huo akionyesha tabasamu lake zuri kabisa. Akasema kwamba nipo hapa kumwangalia Mike. Je, yupo hapa? Jasmine akasema hapana, atakuwa yupo kwenye vibanda vyao. Binti mfalme akasema hapana, hayupo na hata pia marafiki zake hawapo. Kwa kuwa tu Mike hayupo, binti mfalme akaomba company waweze kuwa pamoja. Wakasema ni sawa, basi ikabidi kuondoka kwa pamoja. Lakini kumbuka Tina anaumia sana kwa sababu anampenda sana Mike. Kumbe bana kina Mike waliondoka na Chukudi kwa ajili ya kwenda kuwinda. Kumbuka kina Mike ni vijana wa mjini, kwa hivyo hawajui kabisa nini maana ya kuwinda. Wenyewe wanajua kwamba kuwinda ni kutembea na marungu na kupiga kelele na kujiachia na nini, lakini Chukudi akawa anawaambia kwamba hawatakiwi kupiga kelele. Lakini upande wa pili kwa hawa wasichana, binti mfalme akawa anawaambia tu kwamba yeye tayari ameshaposwa. Yaani kwa hivyo yeye ni mchumba wa mtu. Wakawa wanashangaa, ina maana umechumbiwa? Akasema ndiyo, yeye ni mkuu wa ufalme unaofuata. Kwa upande wa Tina ikawa ni bingwa kwa sababu amepumua kidogo. Vela anasema kwamba yeye ni kama ingelikuwa ndo yeye basi angemshika. Binti mfalme akasema labda, lakini yeye ni mkorofi. Sipendi kabisa watu wasiokuwa na adabu, hata kama anatokea kwenye familia ya ufalme. Janet akauliza, lakini anajua kwamba wewe haumpendi. Kwa hivyo ukiwa basi haumpendi Prince, kwa hivyo ni nani hasa unampenda? Akasema kwamba ni mtu mwingine. Kila mmoja akataka kumjua. Akamwambia kwamba naombeni mniahidi, endapo kama nitawaambia basi hamtomwambia mtu mwingine. Wakasema kwamba oh, tunaahidi. Akasema Mike, oi, hey. Yani hapa tena nusu apasuke. Bella akauliza kwamba unampenda Mike? Akasema ndiyo. Hai. Janet akasema wow, Mike ni mzuri sana, sitosema uongo. Sasa Tina jicho limemtoka wakati huo kila mmoja anamsifia Mike. Lakini huku upande wa pili Miss Tope pamoja na Miss Lita wanalalamika tu kwamba kina Mike wameondoka bila kuaga, wameonyesha nidhamu mbovu. Lakini punde kuna kijana kutoka kwa mfalme, kuna mzigo ametumwa kuwaletea hapa. Basi mjomba akafika pale na kuwasalimia na akasema tu kwamba mfalme Omega amemtuma awaletee huu mzigo. Wakawa wanasema tu kwamba ana moyo mzuri. Basi wakaupokea ule mzigo, kisha wakamwambia tu kwamba apeleke shukrani nyingi sana. Basi mjomba akaondoka. Lakini huku napo Mike na wenzake ndio wanarudi kutoka mawindoni. Unaambiwa Mike kashikilia kenge. Kwa hivyo walienda kuwinda na wamebahatisha kenge. Unaambiwa binti mfalme alifurahi kisha akaita Mike. Pale pale akanyanyuka na kusema kwamba wewe ni jasiri sana. Unaambiwa akaenda kumkumbatia Tina mbele ya marafiki zake. Oya, Tina unaambiwa hey, kama vile anataka kupasuka. Anyway, sasa hapa kuna huyu mzee, yeye ni mshauri wa mfalme, amekuja hapa kuutembelea mti wa moyo. Sasa akafika hapa akawa anautizama kwa makini, akawa anatikisa tu kichwa kumaanisha tu kwamba mti wa moyo bado hujaanza kufanya kazi. Lakini katupa jicho huku, katupa kule, ili anarudisha hivi, hai, akashtuka. Ndo kugundua sasa mti wa moyo umeanza kupumua, na tena unapumua sio kawaida. Akasema unapumua ni kitu ambacho hakiwezekani. Ikabidi sasa aondoke aweze kwenda kwa mfalme kumpatia taarifa. Tunarudi upande wa pili. Hapa Mike ametulia zake anasikiliza music, lakini Tina amesimama hapa, kuna kitu anataka kumwambia. Anataka kumwambia kwamba ni jinsi gani anavyompenda. Kwanza kabisa ikabidi avute pumzi. Baada ya hapo basi akajiweka sawa na nini, kisha akachuchumaa. Akaita kwamba Mike, sijui hata utahisi vipi kuhusu hili, lakini nakupenda kama wewe, nakupenda, lakini kama labda hujagundua, lakini unapokuwa karibu kila kitu kinaonekana kuwa kizuri kuliko kawaida. Mike yupo kimya. Akaita Mike, hutaki kusema chochote kuhusu hilo? Lakini punde akatokea Chris akamsemesha mshikaji. Sasa hapa ndio tunajua kwamba kumbe mjomba alivaa earphone na kila alichokuwa kizungumza Tina wala hakukisikia kabisa. Mshikaji akasema tu kwamba kumbe ulikuwa na company na usemi. Ah, Tina mambo vipi? Na hapa ndipo Mike akajua kwamba Tina alikuwa hapa. Sasa Mike amegeuka kumtizama Tina hivi, Tina akaamua kuondoka. Sasa yule mzee ndo akawa ameleta sasa ile taarifa njema kwa mfalme, na akamwambia kabisa ni kitu ambacho hawajawahi kukiona katika vizazi vyao vingi. Mfalme akasema tu kwamba hiyo ina maana kwamba tayari imeanza. Mzee mwingine akauliza kwamba mfalme wangu, ni nini kimeanza? Mfalme akakaa kimya kwa sekunde kadhaa, kisha akasimama akasema kwamba mtu aliyechagua amefanya matakwa ya kweli. Mti umeanza kufunguka na unapofunguliwa hautoi tu, bali pia hufunua.
Pale pale akamwamuru gadi aweze kwenda kuwaita wale wageni. Na kweli bana, gadi akaondoka kwa ajili ya kuwafata wale wageni. Lakini huku upande wa pili kwa hawa wanafunzi, Janeti akawa amehisi kama kuna kitu, akasema kwamba wasichana, ninahisi kama vile kuna kitu tofauti, sijui kama na nyinyi mnajisikia kama hivyo. Vile akasema ndiyo, kama vile kuna kitu kinatutazama, lakini si kwa njia mbaya. Jasmine akasema hakika hichi kijiji. Kisha wakaendelea na mambo yao, lakini kile kitu kinaonekana kama vile kinaondoka pale. Lakini tu baada ya kuwa kile kiumbe kimeondoka, ni kama vile kuna kitu kingine kinakuja, ikabidi wasimame. Hai, kumbe alikuwa ni gadi. Akasema kwamba mfalme anawaita nyote kwenye ikulu yake, ni jambo la dharura sana. Baada tu ya kumaliza kutoa maagizo, mjomba akaondoka. Basi bana, timu nzima ikawa imetinga pale nyumbani kwa mfalme. Mfalme akasema kwamba wanatakiwa kusikia ukweli kuhusu mti na wanatakiwa kusikia kuhusu wao wenyewe. Akakaa kimya kama sekunde mbili hivi, kisha akasema kwamba mmoja wenu ameamsha kitu kitakatifu katika nchi hii. Mti hujionyesha kuwa mdogo tu wakati ardhi inapokaribia kupata mabadiliko. Na akasema kwamba najua nyote mlifanya matakwa mlivyoingia chini ya mti huo, sivyo? Wote wakasema ndiyo. Kisha akasema kwamba tamaa ya mmoja wenu ilitimia na anaweza kuwa amefanya chaguo kubwa zaidi kuliko alivyotarajia. Mmoja wenu aliota chini ya mti huo, kisha akamwomba apige hatua mbele. Mfalme akatoa sauti kali akasema kwamba piga hatua mbele, nasema. Huwezi amini, Tina ndo akasogea pale mbele. Wakati huo anatetemeka kinyama, hajui ni kitu gani kinachoenda kutokea. Akasema kwamba sikukusudia kufanya chochote. Wakati hata Misirita anakosa kabisa cha kuongea na baki anajikanyaga kanyaga tu. Mfalme akasema sasa unapaswa kuangazia jambo halisi. Mfalme akamwamuru kwamba anatakiwa kufunga macho yake. Misirita akawa anajaribu kumwombea Tina msamaha kwa mfalme, lakini mfalme akasema kwamba funga macho yako. Tina akasema sikukusudia kufanya chochote, mti huo ulifanya hivyo. Yalikuwa ni maneno kutoka kwa mfalme. Mfalme akasisitiza tu kwamba unatakiwa kuyafumba macho yako ili kusudi aweze kuzungumza na wewe. Misirita tu akawa anamwambia tu kwamba afumbe tu macho. Funga macho yako nimesema. Alikuwa ni mfalme. Na kweli bana, Tina ikabidi ayafumbe macho yake. Kisha mfalme akawa anasema kwamba siku nyingi zilizopita ilifunuliwa kweli, ilitabiriwa kwamba mgeni atakuja. Mgeni huyo atakuja tu kufanya matakwa. Mgeni huyo atakuja kuamsha roho ya mti na roho hiyo itabaki na wewe. Wakati huo akamnyoshea kidole akasema, sasa sielewi, sikuuliza chochote kati ya haya. Mzee mwingine akasema kwamba hauna haja ya kuelewa, unahitaji tu kuwa tayari. Basi bana, Tina ikabidi ayafunge macho yake, lakini pale pale kuna kitu kikatoka chini ya ardhi na kikamvaa Tina. Yaani kikavaa kwenye mwili wa Tina kisha kikachomoka kwa juu. Ilikuwa ni nafsi ya Tina kisha ikielekea kwenye ule mti wa moyo. Wakati nafsi ya Tina imekuja kwenye mti wa roho, sasa kuna kelele za ajabu zikawa zinasikika. Kisha kuna sauti ikasema, binti wa ulimwengu wa mbali, umebeba mizigo ya wengi. 43 huona ukweli na ukweli hutafuta kujulikana. Pale pale Tina akachuchumaa na kisha kikaendelea kusema kwamba unabeba kumbukumbu yake, damu yake, wito wake, wewe ndiye. Mara pale pale akaitwa Tina, nafsi yake ndo ikarudi sasa tena. Ndio Tina akakurupuka kwa kusema kwamba nimemwona mwanamke anaonekana kama mimi. Wakati huo anahema kinyama, akasema kwamba alikuwa ni mimi. Mfalme akasema kwamba imekamilika, mbebaji wa roho yupo hapa, wewe ndiye karia ya roho hiyo. Yaani hapa kila mmoja hey, anaogopa kinyama. Sasa mida ya baadaye wanafunzi wamekaa hapo wanawaza na nini, yule mzee mmoja ambaye ni mshauri wa mfalme akawa amefika pale. Akasema kwamba mfalme amewaomba wale watatu, kuna mengi zaidi ya kuonyeshwa na kuna mengi zaidi ya kukubaliwa, akiwa na maana kwamba wanatakiwa waweze kurudi kwenye mti wa moyo. Lakini tukija huku upande wa pili, Chukwudi anaandaa silaha zake kwa ajili ya kwenda kuwinda. Sasa wakati anaandaa silaha zake hapa, kuna mwanamke huyu hapa anakuja, huwa anampenda sana Chukwudi. Bibi anaitwa Oma, kafika tu na kwanza kumshikashika mshikaji. Baada ya hapo akamsalimia. Akanasema kwamba ninaona uko busy, kuna mahali unaelekea? Akasema ndiyo, anaelekea shamba na anaenda kuangalia mitego yake aliyotega. Na baada ya hapo atapita kwa ajili ya kwenda kusafisha vichaka kabla ya mvua kuanza kunyesha. Akasema ndio maana nakupenda, ndio maana nakupenda kwa sababu uko busy sana. Unashika hichi, unafanya kila kitu mwenyewe. Kwa kuwa unaenda shamba, hata tu mimi nikufate, nitakusaidia, nitafanya kila kitu. Hata kama utataka nikusaidie kupanda mti, nitafanya kila kitu, nina nguvu. Chukwudi akamkatilia Oma, akasema kwamba hahitaji kwa sababu anamjua vizuri kabisa. Alichokifanya Oma akaanza kumconvince Chukwudi ili aweze kumkubalia aondoke naye. Na kibaya zaidi akaanza kumuonesha mpaka makalio. Lakini licha ya Oma kuonesha kile alichompa mama yake, Chukwudi akasema, Oma, You can't follow me. You can't follow me. Oma anadai kwamba anampenda mshikaji, lakini mshikaji hakumtaka kabisa Oma, akamchinjia baharini kisha akaamua kuchimba. Huku upande wa pili wanafunzi wote wametinga kwenye mti wa moyo. Tina akasema tu kwamba nipo hapa. Hey, pale pale yule mtoto mdogo akatokea. Kila mmoja mapigo ya mbio akawa anaenda moyo. Yule mtoto mdogo akasema kwamba roho ya majuto, kivuli cha mti inaonekana wakati mtu anajaribu kubadilisha hatima. Pale pale kuna sauti ikasikika kutoka kwenye mti ikisema kwamba ukiamsha roho za mti pia lazima na mimi uniamshe, kwa sababu ni mizizi pekee inayoweza kubeba mizigo ya ukweli na kustahimili. Tina akauliza sasa, kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Mr. Ope akasema kwamba tunatakiwa kuondoka. Basi wote ikabidi waondoke huku wakiwa wanakimbia. Wakati huo wamemwacha yule mtoto mdogo akiwa pale pale kwenye mti wa moyo. Yule mtoto mdogo ikabidi arudi pale pale kwenye mti wa moyo, akazishika zile kamba za mizizi kisha akapotea pale pale. Sasa wamerudi hapa kambini, Mr. Ope akasema kwamba wanatakiwa kuondoka haraka iwezekanavyo kwenye hichi kijiji. Mr. Rita naye akasema kwamba tunapaswa kuondoka, tunaondoka hapa kesho. Ila akauliza tu kwamba lakini tunawezaje kuwasiliana na dereva? Mr. Rita akasema tu kwamba tutatembea hata kama ni mji mwingine, basi watatembea mpaka kwenye huo mji wafike. Tutafanya kitu chochote, tunapaswa kuondoka haraka iwezekanavyo kesho asubuhi mapema. Kwa hivyo akawaambia nyote mnatakiwa mpaki kila kitu kwa ajili ya kujiandaa na safari ya kesho. Basi wanafunzi wakaenda kupaki vitu vyao vyote kwa ajili ya kuondoka kesho asubuhi mapema sana. Anyway, sasa huku nyumbani kwa princess walikuwa wakifurahia hapa na vijakazi wake, lakini punde gadi akawa amekuja pale, akamwambia princess kwamba kuna mgeni wake anamtafuta. Oya, huwezi amini alikuwa ni Mike. Princess alivyomuona tu hivi Mike alifurahi kinyama. Ilikuwa ni surprise sana kwake kwa sababu hakutarajia kabisa kama Mike angekuja hapa. Basi princess akatoa tu ishara kwamba vijakazi wake wanatakiwa kumpisha, na kweli ikabidi wawapishe. Mike pamoja na princess wakasogea kisha wakaketi hapa. Princess akauliza kwamba kuna jambo unalohitaji kulifanya. Mike akaanza kumwelezea binti mfalme kana kwamba kuna maneno anamwambia kuwa labda anataka kuondoka, lakini sauti ilikuwa imezimwa. Ila baada ya kumwelezea haya maneno, kuna kisi likawa linataka kupigwa hapa. Wakawa wanakutanisha midomo yao taratibu, mara kuna sauti ya ukali ikasikika. Alikuwa ni mfalme, amemkuta binti yake akitaka kufanya kitu ambacho hai. Mfalme akalitoa jicho. Mike akamwambia mkuu, samahani. Pale pale Mike ikabidi kuchimba. Hey, mfalme akasema umenitia aibu, umeniletea aibu kwenye nyumba ya kifalme. Baada ya hapo mfalme akang'oa. Sasa binti mfalme akachoka, choka mbaya mbovu. Sasa baadaye mfalme ikabidi aweze kumuita binti mfalme ili waweze kuzungumza wakiwa wawili tu. Akasema samahani baba, lakini ninampenda, sio Prince Alinze. Mfalme akasema nyamaza, unazungumzia mapenzi mbele yangu. Je, umewahi kufikiria kwamba upendo unaweza kudumisha ufalme wowote? Lazima utii. Lakini baba na nyamaza. Alitaka kusema anampenda. Umesimama mbele yangu unazungumza kuhusu huyo kijana. Akasema endapo kama hatofuata agizo dogo kutoka kwa mshua, basi atawaagiza walinzi wake wamfanye kitu ambacho hawezi akamtamani tena huyo kijana. Akasema ninaweza nikamuua na damu yake itakuwa ni juu yako. Kuanzia leo na kuendelea, umekatazwa kuzungumza na huyo kijana. Umenielewa? Baba, unaweza ukachukua taji langu, lakini sio moyo wangu. Pale pale princess akaondoka akiwa ni mwenye hasira. Basi bana, tunakimbizwa moja kwa moja mpaka majira ya usiku. Ilikuwa ni chumba cha wanafunzi. Wanafunzi wote walikuwa wamelala, ila isipokuwa Tina tu ndo alikuwa macho. Lakini ghafla tu usingizi mzito na yeye ukamchukua, na ndipo sasa nafsi yake ikawa imeshtuka. Pale pale akatizama kwanza wanafunzi wenzake, alafu akanyanyuka na kuelekea nje. Alikutana na yule binti mdogo akamuuliza kwamba kwa nini upo hapa? Binti mdogo akasema kwamba nimekuwa nikikusubiri. Sasa Tina akataka kujua jina la huyu mtoto anaitwa nani? Huyu binti akasema kwamba huwa wanamuita Ama, lakini majina hayajalishi wakati unapoharibika. Akasema mti huamka, kwa hivyo ni kile kilichozikwa chini yake, kitu cha zamani kuliko wafalme. Haupo tu hapa kutoa matarajio Tina, upo hapa kufanya chaguo. Kiukweli nimechanganyikiwa sana, sijui hata nini nifanye. Baada ya hapo akataka kurudi ndani. Ama akasema unaondoka kesho asubuhi, sivyo Tina? Unajua, lakini kivipi? Akasema kwamba ninajua kila kitu Tina, tafadhali usiende, ninakuomba, ninahitaji msaada wako kweli, tafadhali. Pale pale Ama akawa ameyeyuka. Unahitaji nini? Kugeuka hivi Ama hayupo kabisa. Nafsi ya Tina iliangaza huku na kule, huku ikiita jina la Ama, lakini Ama ndo kitambo ameshaondoka.
Ikabidi sasa nafsi ya Tina iweze kurudi kwenye mwili wake na kuweza kulala. Basi bana, kesho yake asubuhi na mapema wanafunzi wote wamejiandaa kwa ajili ya kuondoka na wametoa mabegi yao na nini, lakini isipokuwa Tina tu anatoka akiwa hana begi. Pale akamuuliza kwamba Tina, begi lako liko wapi? Tunataka kuondoka. Tina akasema kwamba mimi siondoki. Hautaondoka? Umesema nini hivi punde? Alikuwa ni Mistope. Umenisikia sawa? Siondoki. Tina, una uhakika kuhusu upuuzi huo? Misirita akataka kujua kwamba ana tatizo gani. Akasema kwamba msichana mdogo alikuja na akamwambia jambo ambalo lililoweza kuugusa moyo wake. Bila akauliza kwamba Ama ni nani? Akasema kwamba yule aliyosaidia maisha yangu. Yeye sio wa kawaida, ameunganishwa na mti wa moyo. Kwa kuwa moyo wangu umemchagua, ni wajibu wangu kufanya kile mti wa moyo umetaka nifanye. Siwezi kuondoka tu. Mike akasogea kati kisha akasema kwamba Tina, una uhakika kabisa kuhusu hili? Unajua ninajali kuhusu wewe. Umekuwa ukitenda mambo ya ajabu hivi karibuni. Tina akasema tu kwamba usifanye mziki kama unavyojali, kwa sababu sote tunajua unamjali binti mfalme wako. Yalikuwa ni maneno ya kugusa kidogo. Tina akaondoka. Wakati anaondoka, Mistope akamwambia kwamba Tina, rudi hapa. Tina, ukisubutu tu kusogeza hatua yako moja, basi nitakushughulikia. Walimwomba sana Tina waweze kuondoka pamoja, lakini Tina akasema kwamba wanaweza tu kuondoka bila yeye. Na akageuka tena kisha akasema, mnaweza tu kuondoka bila mimi. Huwezi amini, Tina aliondoka. Tena aliondoka kinyume nyume. Nataka uniambie kuhusu mahali patakatifu. Alikuwa ni mfalme anaongea na Tina kwa sababu mahali hapo panashikilia historia ya moyo. Kwa hivyo mfalme anataka kujua kwamba siku hiyo Tina aliona nini, na akasema kwamba kivuli ni sehemu ya sababu. Mzee mmoja akasema kwamba miaka 100 iliyopita mtoto kutoka ukoo wa mlezi wa kwanza alisaliti uaminifu wa mti, alifungua mizizi na kutoa kitu cha giza. Tina akasema Ama. Mfalme akauliza umepataje kulijua jina hilo? Akasema kwamba anaonekana kwangu kila wakati na hata aliweza kunitokea jana usiku. Aliniambia sikuwa hapa kufanya matakwa bali ni kufanya chaguo. Mtukufu mfalme, nipo tayari kufanya chochote kumsaidia Ama. Mfalme akasema kwamba hiyo ndiyo roho. Hii ina maana kwamba imeanza kufanya kweli. Sasa mida ya baadaye Tina amekaa hapa, mara tish alikuwa ni Ama amemtokea hapa. Hey, kiukweli Tina alishtuka. Ama akasema kwamba yeye ni mtu wa ajabu. Hofu ni kubwa. Miti haipendi kupiga kelele. Tina akauliza, lakini vipi ikiwa ataendelea kuwa na shaka? Ama akasema kwamba ataingilia kati na watu wanapoingilia kati mti huwaondoa. Tina akauliza kwamba Ama wewe ni nani? Ama akasema kwamba nilikuwa wa kwanza, niligusa mizizi pale nilipokuwa sipo tayari. Kwa sekunde mbili alikaa kimya. Akauliza kwamba wewe ni mzimu? Ama akasema kwamba nimebaki na kosa lako. Basi Ama akamsogelea Tina. Tina anaogopa huyo, kisha akakaa pembeni yake. Ama akasema kwamba ninataka nikwambie jambo. Akasema miaka mingi iliyopita nilikuwa na umri. Una miaka mingapi wewe? Akamwambia hakuna masuala ya kuuliza, sikiliza tu. Akasema miaka kadhaa iliyopita alipokuwa msichana mdogo mwenye umri mdogo, ndipo sasa hapa kuna tukio tunaoneshwa. Ama alikuja hapa kwenye mti wa moyo, kuna kitu alikuwa anakihitaji, na amekuwa akizisikia tu story kwamba chochote utakachokihitaji ama chochote utakachokiomba kwenye huu mti basi utakipata. Na hichi kipindi Ama alikuwa bado kabisa hajabadilika kuwa roho, alikuwa ni binadamu wa kawaida kabisa. Sasa kuna maneno aliyazungumza hapa, ardhi ikaanza kutikisika vibaya mno, naambiwa. Sasa wakati ile ardhi inatikisika, Ama akajikuta anatitia chini ya ardhi, na ndipo sasa akajikuta akiwa ndani ya ule mti huku ameshikilia mizizi. Basi akateremka taratibu mpaka chini, lakini ndani yake palikuwa pana kiza cha ajabu sana. Ama akiwa ndani ya huu mzizi wa moyo akawa anaangaza huku na kule, kisha kuna maneno akawa anayazungumza hapa. Akasema kwamba ninatamani mama yangu aweze kuishi maisha marefu. Akarudia tena, ninatamani mama yangu aweze kuishi maisha marefu, mwache nimpe muda wangu, nitakuwa sawa. Baada tu ya kumaliza kuzungumza hivyo, kuna kitu kikamvaa kwenye mwili wake. Hai, sasa akawa anazidi kusema tu kwamba anatamani mama yake aweze kuishi maisha marefu, wakati huo kuna kitu kikawa kinampiga kwenye mwili wake. Pasina kujua kwamba yeye mwenyewe anaingia katika maagano, bado aliendelea kuomba matakwa yake yale yale. Alisisitiza tu kwa kusema kwamba mwache achukue muda wangu, nitakuwa sawa. Akashika mizizi ya mti wa moyo, na ndipo sasa mama yake ule uzee ukaanza kutoka usoni na ikaja nuru ya uso wa kawaida kabisa. Na hii ndio ilikuwa ni sababu ya bi mkubwa kuweza kuishi muda mrefu. Haijalishi alikuwa ni mgonjwa wa aina gani, lakini hakuweza kukata roho, hakuweza kufa, lakini aliweza kuishi muda mrefu sana. Kwa hivyo Ama alivyokuta hali ya bi mkubwa imebadilika, akajua kabisa huu ni mti, ikabidi anyanyuke chapu na haraka kurudi kwenye mti, na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Tina akasema kwamba unataka kusema ulijaribu kutoa maisha yako kwa ajili yetu? Ama akasema kwamba hiyo ndio salama yako.
Tangu siku hiyo sijazeeka hata saa moja. Wakati mwingine najiuliza kama nimekufa ama nipo hai. Tina akauliza, kwani ulifanya hivyo? Kwani ulitoa maisha yako kwa ajili yetu? Ama akasema ni kwa sababu upendo unahitajika zaidi ya tunavyoelewa. Maisha ya bibi yangu ndiyo kitu cha pekee muhimu kilichokuwa kwa wakati huo, lakini kwa sasa hayupo, na kuna kitu nataka nikuoneshe Tina. Kisha akamwomba aweze kumfuata, na ndipo Tina na Ama wakaamua kuondoka moja kwa moja mpaka kwa mama yake na Ama. Na Tina alivyomkuta mama yake na Ama akiwa kwenye hii hali, alimwonea huruma sana. Ama akasema tu kwamba mama, huyu ndio Tina mteule. Mama akasema kwamba mteule yupo hapa. Tina alimpa pole sana Ama kutokana na hali ya bi mkubwa. Sasa ili bi mkubwa awe huru, Tina ndio anatakiwa kumsaidia kwa sababu yeye ndio mteule, na endapo tu atakapomsaidia basi bi mkubwa atakufa na atapumzika kwa amani, maana kwa hapo hatokufa mpaka Tina atakapomsaidia. Tina akasema atafanya lolote liwezekanalo kuhakikisha kwamba anamsaidia Ama. Huku upande wa pili mwana wa mfalme anamwambia binti mfalme kwamba hajui jukumu linaloambatana na nafasi yake. Akasema ninaelewa Prince Alinze, lakini wakati mwingine ninahisi nimenaswa kwenye majukumu ambayo hayaniruhusu kuishi kwa uhuru. Muda huo huo kuna kijakazi akatokea akasema kwamba samahani binti mfalme, chakula chako kipo tayari. Wewe unasubutu vipi? Alimpa kubwa. Unasubutu vipi kuongea wakati bado mimi ninaongea? Prince Alinze, unasubutu vipi kumpiga kijakazi wangu? Princess akamwomba samahani kijakazi wake. Yaani unasubutu vipi kuomba msamaha kwa kijakazi? Nitahakikisha hili halijirudii tena. Binti mfalme akamwambia mwana mfalme kwamba hawezi kusubutu kuvumilia kuona likiendelea hili, kisha akaondoka. Basi bana, tunatupa moja kwa moja mpaka kwenye mti wa moyo. Wanafunzi waliahirisha safari yao, kwa hivyo waliamua kubaki na Tina kwa ajili ya kuweza kumsaidia Ama. Mike akamuuliza kwamba Tina, ni nini kimekupata? Akasema kitu cha kale kimekuwa kikisubiri katika mti huu. Mti wa moyo si mti unaotamaniwa tu, bali ni gereza na nyufa zisizovunjika. Hai, Mike akauliza kwa hivyo tunawezaje kuzuia? Hatuwezi kuzuia, tunamaliza kile Ama alichokianzisha. Yaani hapa kila moja maswali kumkichwa. Ama pamoja na Tina wakaja wakachuchumaa hapa chini kisha wakapotea. We, hey, watu wanataka kuuana huku. Kwani kuna aliyebaki sasa? Timu nzima ikaamua kuchimba. Aliyebaki ni Tina pamoja na Ama kwa sababu wenyewe wameingia kwenye mti wa roho. Sasa Tina na Ama wakiwa humu ndani ya mti wa moyo, Ama akamwambia Tina kwamba anatakiwa tu kuwa mwangalifu. Ilikuwa ni sehemu ya kutisha, kwa hivyo ilikuwa sio jambo rahisi kutimiza kile ambacho amekuja kukifanya. Ama kuna mzizi akaushika, akasema kwamba hapa ndipo nilipofanya makosa. Tina akauliza kwamba ulifanya nini? Nilitamani mama yangu aishi maisha marefu milele. Mti wa moyo ulinisikia, ulichukua kitu kingine ili kukidhi. Mizani lazima ihifadhiwe. Pale pale kuna sauti ikasikika, huwezi kurekebisha kilichovunjika. Tina akasema siamini hilo. Mara ikasikika tena sauti, unavaa barakoa yeyote msichana, utanipa uso gani? Alichokifanya Tina akapiga hatua mbele, kisha akasema yule ambaye amechoka kujifanya, yule anayetaka tu kuwa wa kutosha. Wakati wa Ama bado ameshikilia ule mzizi, mara kuna nafsi ikachomoka kutoka kwa Tina. Hofu ikamtanda Tina. Ama akasema umechagua vizuri, uliuchagua ukweli. Na akasema mti unaniita tena. Tina akauliza nini kimetokea tena? Ama hakumjibu chochote, akaamua kusogea mbele, lakini Tina pia akaamua kumfuata kwa nyuma. Ama akaja mpaka hapa akasimama, ndo kugundua kwamba sasa kila kitu kipo sawa. Ama amefunguliwa kutoka kwenye maagano. Akasema Tina, asante sana kwa kurekebisha makosa yangu yote na kuniweka niwe huru. Tina akasema kwamba nimefurahi sana kuona nimeweza kukusaidia. Tina akauliza tu kwamba lakini vipi kuhusu miguu ya mama yako? Ama akanyosha mkono wake na Tina naye pia akanyosha mkono wake, kisha wakapotea moja kwa moja, wakarejeshwa mpaka hapa alipo mamake na Ama. Ama akasema tu kwamba upendo wa kweli haungoji miujiza. Wakati mwingine miujiza ni sisi wenyewe. Ndio hivyo tena, baada tu ya Ama kuwa amefunguliwa, mama yake akawa amefariki. Ama ikabidi amfumbe mama yake macho. Tina alimpa pole sana Ama kwa kuwa tayari ameondokewa na mama yake. Baada tu ya Tina kuwa amelimaliza swala la Ama, yeye na timu nzima ya wanafunzi wenzake pamoja na walimu ikabidi waende moja kwa moja mpaka kwa mfalme. Mfalme akasema, umefunguliwa, upo huru, imekamilika. Huenda msielewe kile mlichokifanya sisi watu wa hapa, lakini kutoka ndani kabisa ya mioyo yetu tunashukuru sana. Mfalme akasema asante, na wao wakajibu kwamba unakaribishwa sana mfalme. Akawauliza labda pengine wanaombi ambalo wanataka kulitoa.
Wakasema hakuna kitu kikubwa, ni vile tu wanaomba kwamba kuja kukaribishwa tena hapa kwa sababu ni mahali pazuri sana. Misita akasema kwamba jambo jingine zuri tulikuwa tunaomba ulinzi. Mzee mmoja akasema kwamba hakuna tatizo, wapo pamoja na wewe. Mfalme akauliza kwamba mnahitaji ulinzi. Basi akawatazama kwa macho yake ambayo yalikuwa yakitoa miale ya mwanga. Nadhani kwamba hii ndio itakuwa ni ulinzi kwao. Baada tu ya kuwa amemaliza kuwapatia ulinzi, akasema asante. Basi bana, baada tu ya kila kitu kwa kimepita na nini, sasa wanafunzi wote wapo hapa, kuna mchezo wanataka kucheza ambao unaitwa mchezo wa kweli. Sasa Vera akamchagua mtu wa kwanza ambaye anatakiwa kuanza huo mchezo. Alikuwa ni Eboni. Anatakiwa kutembea kama mbwa na abweki kama mbwa. Mwanzo alianza kukataa, lakini mwisho wa siku ikabidi afanye kama alivyoambiwa. Akaanza kubweka kama mbwa. Kila moja akaanza kucheka. Zamu yake ikapita. Sasa anatakiwa kuchaguliwa mtu wa pili. Akachaguliwa Tina aweze kuzungumza ukweli. Tina akasema kwamba ukweli wake ni Mike. Akasema kwamba alikuwa akimpenda Mike, lakini alipogundua kuwa Mike hampendi, akaamua tu kuachana naye kwa sababu Mike hakuwa na upendo na yeye. Kila mmoja akabaki tu anashangaa. Tina akasema ni sawa, nimesha move on. Ikafika zamu ya Janeti, anatakiwa kusema kwamba mara ya mwisho alibusu lini na anatakiwa kuzungumza ukweli. Janeti akasema tu kwamba mwaka jana hakuna aliyetaka kumwamini kabisa. Sasa Janeti akachagua akamwambia Mike kwamba anatakiwa mbebe Tina amzungushe mara mbili mpaka mara tatu. Unaambiwa kila mmoja akaanza kuchadadia. Basi bana, Mike akaweka gita lake pembeni kisha akaja kumchukua Tina na kumnyanyua. Unaambiwa Tina hata macho yake hayaamini kabisa kama mshikaji ndio akambeba. Na mjomba hakuishia tu kumzungusha. Oya, hey, alimpiga mpaka kisi. Tina jicho likamtoka. Sasa kutokana na lile tukio limetokea muda uliopita, Tina akaja kukaa huko akawa anajiuliza maswali mengi sana. Akawa anasema kwamba alinibeba mimi. Nilihisi mapigo ya moyo wake. Hiyo ina maana kwamba ananipenda mimi. Lakini punde pale pale Mike akatokea, akamsemesha Tina. Akasema wewe umekimbia haraka sana. Sikiliza, sikukusudia kufanya mambo yaonekane kuwa ya ajabu. Tina akasema kwamba haikuwa ajabu, ilikuwa tu isiyotarajiwa. Mjomba akaishika mikono ya Tina kisha akasema kwamba wewe ni smart, una akili, pia mwaminifu. Sikuweza kuliona hilo tu. Tina akasema tu kwamba nilidhani kuwa mimi sio mtu wa aina yako. Nilidhani binti mfalme alikuwa na moyo wako. Tina, binti mfalme ni amazing, lakini anatoka ulimwengu tofauti. Tina akamuuliza kwa hivyo nini kitatokea sasa? Mjomba akasema kwamba tunatakiwa kuacha kupretend kwa sababu tumebakiwa siku tu chache za kubaki kwenye hichi kijiji. Nisingeweza kutumia hizi siku bila wewe. Pale pale Mike akamkumbatia Tina. Sasa kuna siku Mike alikuwa ametulia zake hapa anapiga gitaa. Akaja mshikaji wake akamwambia kwamba binti mfalme amekuja kumuona. Oya, Mike akajiweka fresh na nini, chapu na haraka sana kwa ajili ya kwenda kuonana na binti mfalme. Na kweli bana anafika hivi, anamkuta binti mfalme kamsubiri. Basi amefika pale akamsalimia na nini. Binti mfalme akamuuliza mshikaji kwamba kama na muda labda wanaweza kutembea tembea. Mjomba akasema ni sawa. Basi wakaondoka kwa ajili ya kunyosha miguu. Lakini huku upande wa pili Janeti simu yake haina chaji na anataka kuwasiliana na wazazi wake. Sasa akasema kwamba aende tu akamwazime Tina power bank yake. Sasa anataka kuingia hivi, mara kuna mtu akaita. Alikuwa ni Chukudi. Kwanza kabisa wakasalimiana, kisha Chukudi akasema kwamba anataka kumuona rafiki yake. Janet akauliza kwamba unamaanisha Vera? Akasema ehe, huyo huyo. Janet akasema basi sawa, ngoja akamuite. Alivyofika kumwambia Vera, Vera akakataa kabisa kuonana na huyo mtu. Akamwambia kwamba amwambie tu aondoke, hataki kabisa kuona mabadiliko ya hapa kijijini. Janet akamwambia kwamba Vera Chukudi ni mtu mzuri sana, pengine anafaa kuwa rafiki yako. Vera hakutaka kabisa kumuelewa Janet. Basi Janet ikabidi tu atoke nje kwenda kumwambia Chukudi. Chukudi akamuuliza kwamba kama anakuja, akasema hapana, amelala, hata hivyo hapendi kusumbuliwa. Lakini Janet akamuuliza kwamba kwa nini unataka kumuona? Chukudi akajibu tu kwamba nataka tuwe marafiki, nataka tu tuwe marafiki. Lakini Janet akasema tu kwamba tunaweza kuwa pamoja wakati anamsogelea. Mjomba akauliza kwamba mimi na wewe? Akamwambia ndiyo. Basi akasema hakuna shida. Basi Chukudi pamoja na Janet wakaondoka kwa pamoja kwa ajili ya kuelekea polini. Sasa mida ya baadaye Mike amerudi hapa anapiga stori mbili tatu na marafiki zake. Mara punde, hai, kuna mtu anakuja. Alikuwa ni mwana wa mfalme. Amekuja kumuonya Mike aweze kukaa mbali na Princess Ulema. Punde Miss Rita pamoja na Mistope na wenyewe wakatokea pale. Wakauliza ni kitu gani ambacho kinaendelea. Wafundishe wanafunzi wako kuwa na heshima, maana wanazurura mahali ambapo hawapaswi kuwepo. Mtukufu, hilo sio jambo la lazima. Nimeamua kile kinachohitajika. Ilibaki tu kidogo moto wake, Miss Tina akaliingilia kati. Mwana wa mfalme akamwambia kwamba Mike umeonywa. Baada ya hapo akaondoka. Baada tu ya kuwa mwana wa mfalme ameondoka, Miss Rita akamwambia wanafunzi wengine waondoke ili aweze kubaki na Mike wazungumze. Wakamwambia kwamba wapo hapa kwa ajili ya kujifunza, lakini sio kwa ajili ya kumpenda binti mfalme. Wakamuonya na wakamwambia kabisa akae mbali na binti mfalme. Akasema, mama, ninaelewa kile unachokizungumza. Ndiyo, sikulipanga hili, lakini wakati mwingine Mioyo yetu haikubali jambo ambalo hatulitarajii. Misirita akamwonya tu akamwambia kwamba asiruhusu hisia zake zikamweka hatarini. Basi Mike akaahidi kwamba hatarudia tena kufanya hivyo. Sasa huko princess akaja akiwa wa moto kwa mfalme, akasema kwamba mfalme, unafahamu kama binti mfalme anaonekana na mwanaume mwingine? Mjomba anadai kwamba amemchiti mbele ya pala mfalme. Mfalme akamwambia kwamba anawezaje kumzungumzia binti yake bila hata ya salamu. Mjomba hakutaka kabisa kumheshimu mfalme, yalimtoka mapovu. Akamwambia kabisa mfalme anapaswa kumfundisha binti yake aweze kusimama na mwanaume mmoja, lakini sio na kila mwanaume. Mfalme akasema jihadhari na lugha yako Alinze. Unathubutu vipi kuzungumza juu ya binti yangu, binti mfalme? Mjomba akasema unapaswa kusimama kama baba na kumuongoza vizuri, kisha akaondoka. Na hapa ndipo mfalme akamwamini kwamba binti yake huyu mwanaume wala hamfai kwa sababu ni mkaidi na ni mkorofi. Sasa mwana wa mfalme akaja kwa binti mfalme akiwa wa moto, akamwambia kwamba tunatakiwa kuzungumza. Binti mfalme akasema kwamba unaweza tu kuongea. Mjomba akauliza unampenda? Princess akasema excuse me. Akasema ninasemea yule mvulana kutoka mjini, Mike, unampenda? Princess akasema ndio, ninampenda. Oya, si alitaka jibu. Nimesema ninampenda Mike. Yeye ni mkarimu, mpole na mwenye heshima. Unaambiwa alimpaka mafuta. Hai, Mike anapendwa. Kwa hivyo hivi ndivyo ulivyo, sivyo? Unamchagua mtu wa kawaida kuliko mwana wa mfalme. Akasema mapenzi sio uhusiano, ni kuhusiana na tabia. Na wewe umenionyesha tabia yako. Tabia yako ni mbaya, kala kofi. Kama sitokuwa na wewe, basi hakuna atakayekupata. Mjomba alitoa vitisho kisha akaondoka. Unaambia mwana wa mfalme amekuja huko ana hasira kinyama. Anasema kwamba anawezaje kumchagua kijana wa mjini ambaye sio tabaka lake na kuniacha mimi. Mjomba akaahidi tu kwamba Mike atalipia na atamfanyia kitu mbaya. Hadi akasema lakini mkuu wangu, binti mfalme siku zote analalamika jinsi unavyomtendea. Na hata watu wanasema kwamba jinsi unavyowatendea vibaya, especially hata wale walio karibu na wewe. Oya, alikichezea huyo, analeta ushauri kwenye hamna. Mjomba akamwambia kwamba funga mdomo, unapaswa kuongea pale nitakapokuruhusu tu. Tukifika ikulu utalilipia hili. Mjomba akasema samahani mkuu, sikumaanisha kukudharau. Pale pale mwana wa mfalme akaondoka. Sehemu ya pili inaishia hapa. Kama utakuwa umeipenda sehemu ya pili, basi niandikie comment hapo chini ili nikuletee sehemu ya tatu. Ulikuwa nami explainer wako Rama Mtanzania aka Mbuga Boy. Hivyo usahau kuturn on notification bell, kusubscribe, kucomment na kulike. Shayo.
Tulia kwenye kiti chetu cha familia, ule wakati wetu wa Rama Mtanzania. Cheki movie safi bomba na za kuvutia, MTZ 94 chaneli ya kutulia. MTZ 94, MTZ 94, oh, oh, MTZ 94, MTZ 94, MTZ 94, oh, oh, MTZ 94.